Hii ni K-News habari.
Abina Mwambigija amenusurika kifo baada ya mtu anayefahamika kwa jina moja la Uswege kumchoma moto mtoto huyo kwa sababu ya kupoteza shilingi 200 katika hela aliyokuwa amempa kwenda kununua maandazi na sukari, suala ambalo hakuamini, kisha kumvalisha taili na kummwagia mafuta ya petroli na kuwasha kwa kiberiti akimtuhumu kuwa ni mwizi.
Alinipa 10,000, akasema nikanunue maandazi na sukari. Baada ya kurudi 200 ikapotea, ndo hapo hapo mpaka ko ile nikimbie, kawatuma watoto waje, kanipandisha kwenye baskeli, kanipeleka kwa huyo mbaba. Sasa huyo mbaba akasema mwache tu, ni bahati mbaya 200 tu ya nini? Yule dereva wake akasema aha, ndo wanaokuwaga waizi hawa. Akamwambia mtoto wa yule mwenye nanilia wake wa tajiri wake akachukue nanilia, akachukua tairi na petroli na kiberiti, kanimwagia, kanivalisha tairi, kaniwasha kiberiti, akaondoka, akakimbia. Anko Ina akaenda akawaita watoto wenzake, akawa ananimwagia maji, moto haukuzima. Akachukua mchanga akaanza kunimwagia, ukazima. Yule nanilia dereva wake akasema sija watoto sija wakaleta umbea, akamuita yule tajiri wake akanipeleka zahanati. Baada ya kurudi zahanati ndo mpaka nikaletwa huko.
Wazazi wa mtoto huyo ambaye yupo hospitali ya Ifisi iliyopo mamlaka mji mdogo wa Mbalizi kwa ajili ya matibabu wamesema baada ya kupata taarifa ya mtoto wao kuchoma moto walilazimika kufuatilia na kubaini mtoto amepelekwa zahanati na mtu huyo aliyemchoma moto, huku akiwaambia kuwa wasiwe na shaka mtoto ameungua kidogo.
Mtoto wangu alikuwa kwenye harakati za michezo michezo na wenzake, na mimi nikiwa sipo, nipo kwenye harakati za maisha. Nilipokuwa sipo, nipo kwenye harakati za maisha, nikapigiwa simu na wasamaria wenzangu, wakanijulisha kwamba mtoto wako ameungua na moto. Kurudi nyumbani nikakuta kweli mtoto hayupo, na mtu aliyemuunguza kuulizia, wakaniambia mtoto ameunguzwa na Uswege pamoja na Juma. Basi mimi ikanilazimu kuanza kuwafuatilia watu. Kuanza kuwafuatilia watu ikaonekana haieleweki ambako wapo na mtoto. Katika kufuatilia, Uswege akasema kwamba mimi nipo na mtoto zahanati. Kwenda kumuona mtoto zahanati, ikaonekana Uswege anasema mimi narudi naye mimi mwenyewe, huyu mtoto ameungua tu kidogo na ilikuwa ni bahati mbaya. Kufika pale tukarudi na mtoto kuangalia hali ya mtoto, kwa kweli ikawa ndo kama hivi mnavyoona. Huyo mtu aliyemchoma anaitwa Uswege. Anaitwa Uswege, ni mkazi wa Iwambi. Anafanya shughuli yake, yeye ana kenta ndogo, anabebea tofali. Kwa kifupi yeye tuseme ni sijui ni mfanyabiashara au tajiri hapo ndo. Ila na kenta hiyo iliyoandikwa cheka uchelewe.
Ninapomuuliza kwa nini umefanya kitu hiki, anasema mimi nilikuwa namtishia tu, wala sikutegemea kama atapata haya matatizo. Na maana anaongea tu ni kama nani, anajibaraguza tu, ila lengo lake ilikuwa ni kuua tu.
Daktari bingwa wa upasuaji hospitali ya Ifisi Amos Mboela amekiri kumpokea mtoto huyo akiwa na majeraha ya moto na kueleza kuwa kwa sasa anaendelea vizuri.
Maeneo ambayo yalikuwa yameathirika zaidi ni maeneo ya kifua kwa mbele, lakini maeneo ya tumbo kwa mbele, sisi tunaita trunk. Trunk ni tunaugawa mwili kuanzia maeneo ya shingo mpaka maeneo ya kiuno, ambayo na yenyewe ina eneo la mbele pamoja na eneo la nyuma. Kwa hiyo aliungua zaidi katika eneo la mbele, kwa maana kwamba kifua pamoja na tumbo, lakini pia na mkono wake ule wa kushoto pia aliungua eneo hilo, lakini pia na eneo kidogo sehemu ya siri, japokuwa maeneo yake ya siri, sehemu za siri hayakudhurika sana, ni kidogo sana, pamoja na sehemu ya paja kiwango kidogo sana. Kwa sehemu kubwa sana ni eneo la mbele la tumbo pamoja na eneo la mbele la kifua.
Knews24 amemtafuta kwa njia ya simu bila mafanikio kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya pamoja na afisa ustawi wa jamii wilaya ya Mbeya ili kuzungumzia jambo hilo. Nikiripoti kutoka Knews24, mimi ni Rachel Mgala.
Hii ni K-News habari.